Huwa nafika Zanzibar, lakini huwa naletwa na ndugu yangu mmoja. Kwa hiyo huwa nafika Zanzibar, lakini sifiki kwenye umati kama hivi. Nakuja nafanya na baadhi ya NGO, naondoka. Bwana Salim Omar, mbunge wa Gando yule, ndio alikuwa ananiletaga hapa. Sasa kipindi fulani hivi ni sikufika Zanzibar, lakini nimekuja kugundua Zanzibar kuna mashabiki wangu kumbe, kwa sababu hali ambayo nilipokuwa nimepanda tu ile mwitikio wake nimefurahi sana, kwa sababu huku ni ngome ambayo ina dini sana, alafu labda sehemu ya mwambao, lakini ukiona sehemu kama hii unakubalika, basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekutana na masharifu wakubwa wakubwa leo maeneo haya, alhamdulillah, pengine inaweza ikaniletea rehma nyingi sana.
Leo umekutana na masharifu wakubwa, na kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu na baraka zake utapata nafahati kubwa kunako maisha yako na kuombea kheri, nafahati za mabwana hawa uzipate.
Amin, amin.
Mara nyingi imezoeleka kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekupa kipaji cha kuwaiga viongozi wa kiserikali.
Naam
Je, inakuwa ni viongozi wa serikali hata viongozi wa dini ya Kiislamu nao wanaowaidhi maweza tofauti, una kipaji cha kuwaigiza?
kabisa. Ya Mufti wa Tanzania namuigiza, ndo mufti, yani huyo ni mtu ambaye nampenda, namfuatilia.
Ndio,
Kwa hiyo nashangaa leo tu nimeghafilika kutokana na muda ambao amenipa, lakini moja kati ya watu ambao uko kwetu nawaigiza, basi kila hadhara ninapopanda lazima nimuigize Mufti wa Tanzania
ndio, ndio. Kwa vile leo tumekuja kunako hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe umepewa kipaji cha kuigiza watu wengi, kabla hatujaenda kunako ile asili yako ya wale ambao wamezoeleka, Dr.
alaihi wasallam.
Pombe John Magufuli na Rais Mwinyi na wengine, sijawahi kukusikia kumuigiza Rais Karume. Kwa vile leo umekuja Zanzibar, nitahitaji sauti ya Rais Karume mtoto na Rais Karume mwana, mtoto na baba. Lakini kabla kuzisikia hizi sauti za viongozi hao wawili, nitataka nisikie sauti ya Mufti wa Zanzibar, Mufti wa Tanzania, Mufti wa Tanzania.
Mufti wa Tanzania. Mimi niseme tu kitu kimoja, niombe radhi kwa leo kwamba sitaki mimi ni mtu ambaye nachukia sana kuikosea sauti ya mtu, yaani nachukia sana, na ndio maana huwaga sizitoi kabla na nili hawa viongozi uliowataja.
Ndio, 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 ndio,
Mimi naomba nitoe rai.
ndio, ndio,
Najua watu wengi wamechukua namba zangu, nitarudi Zanzibar.
ndio,
Naomba watu nikawasikilize tena, kwa sababu naweza nikawaigiza alafu mtu akawa hajaridhika.
ndio, ndio,
Lakini naomba leo nikupe ile ambazo nimeshazifanyia kazi kweli kweli, nitakuja tafanya ambazo kama hivi, kama Mufti wa Tanzania ni mtu ambaye yupo Tanzania na Sheikh Abubakar Mbwana.
ndio, ambazo watu ndio Sheikh Abubakar Mbwana, maalimu mkubwa sana yule.
Naam, kwa hiyo naomba leo niwape hiyo wana Zanzibari hapa, alafu nikija hata ukinipa mimi, ukiniambia, ukinipa ile series kama ilivyokuwa kwa kule, alianza Baba Taifa akaja nani, series ya viongozi wa hapa Zanzibar, ukaniambia nikawapitie, mimi nikija tena naweza nikawapitia wote, na alhamdulillah kipaji hicho ninacho.
Ndio, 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 ndio,
Kuna mmiliki mmoja wa Asalamu Air, kama watu wanamfahamu, mkurugenzi yule Bukenya Sheikh, siku moja aliniambia, nilikutana naye kwenye hadhara, aliniambia kwamba ukiweza kuigiza sauti yangu basi nitakupa $50.
ndio, ndio.
Alafu sijawahi kumsikiliza. Kwa bahati nzuri nilimsikiliza na nikaweza kuperform sauti yake.
Alonipigia
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kanipa karama. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naitoa sauti ile ambapo mtu hata akisema sema ah, hii ndio yenyewe sasa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa, maneno mengi, maana kuna mtu anajiuliza sasa hivi kwa nini sianze? Naomba nianze kumsikiliza. Mumsikilize Mufti wa Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tupo katika mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nchi yetu inaelekea katika kipindi cha uchaguzi, na haya yote tunayozungumza leo hii tunayazungumza kwa mapenzi na kwa mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini yetu ya Kiislamu imefundisha sana swala zima la amani, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi. Amani ya Tanzania ni lazima tuitunze na tuilinde. Huo ndio Uislamu ambao tunatakiwa kuufanya.
fungua TV mimi
Huo ndio Uislamu ambao tunatakiwa kuufuate. Kwa hiyo mimi niwaambie Waislamu mazala mbalimbali ambayo Yanaweza yakatokea katika swala zima la kuhatarisha amani.
anabiri
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajasisitiza maandamano mbalimbali. Mtume Muhammad kasisitiza amani, na mpaka anaondoka katika ardhi, katika dunia hii, yeye swala lake lilikuwa ni amani na kupendana, kama alivyosema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Hivyo ndio visingi ambayo ametuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kweli kipaji Mwenyezi Mungu amekuruzuku na kuombea kwa Mwenyezi Mungu dua ya kheri kwa hicho unachokifanya. Mwenyezi Mungu akufungulie maisha makubwa na liwe jambo la kihistoria, na itapendeza zaidi ukiwa unazisoma risala za mashehe kuzijua, ukawa unazikopi kuzifatanisha zile risala kama hii ya Mufti umepatia na hii wa'tasimu bihablillahi jamia, wallahi ushalipwa hapa na kila atakayesikia unalipwa.
Amin. Amin ya Rabbil alamin. Naam. Amin.
Twende kuna kwa ile ada ya kawaida tuwasikie viongozi, na nikuulize swala baada ya kuwasikia viongozi, hii wewe ilikuwaje kwaje hata mambo kwa unayapatia kama hivi? Maana hapa Zanzibar kuna mtu wa maajabu sana. Kesho nasafiri, lakini ningekukutanisha bwana, mtu analia mpaka mlio wa mdudi unaomtaka wewe.
Sasa hiyo kitu ambacho unasema wewe, mimi wakati naanza kuigiza hizo sauti nilianza na hiyo milio ya mbwa kabweka kaenda, lakini sasa kuna kitu ambacho kuna yule mtu kusema kwamba nitaperform sehemu gani, umenielewa eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo nikahamia sasa kwa viumbe hawa, yani kwa kuhamia kwa mwanadamu, kwa sababu kule ndo niliona kwamba atanisikiliza zaidi.
Ndio.
Lakini vile vile sitaki, mimi naheshimu kila kipaji ambacho Mwenyezi Mungu ametoa.
Ndio.
Kila mmoja kama unajiona uko katika kipaji hicho, basi jua kwamba Mwenyezi Mungu kupitia kipaji hicho atakuongoza, atakupa riziki yako na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo mi niseme tu kwamba watu wenye vipaji mbalimbali, mimi ni mdau wenu. Mimi ni mdau wenu wa kuendelea kuwaomba muendelee kufanya talenti zenu mbalimbali bila hata kusema kwamba utafikaje, utafika wapi.
Ndio.
Mimi mwenyewe sikutarajia kama ningeweza kukutana na viongozi wakubwa, marais na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme ni kwamba nimefika Zanzibar. Mwenyezi Mungu awabariki wale waliokuwa na vipaji. Ningetamani kuwaona, lakini kutokana na shughuli mbalimbali, basi siku moja nikija mapema tutaonana
Ila kabla hujawazungumza viongozi, mimi ningekushauri jambo. Unaonaje ukaendesha Angels? Kwa sababu kule Ulaya tunaona watoto wanaigiza dolphin na vitu vingine na sauti nyingine tofauti tofauti. Tuseme ukaanza kuwa kama Barack Obama na watu wengine waandishi wa habari wakubwa, hili likakufikisha wewe kuziranda nchi nyingi na ukalifanyia zoezi liswala, ukaanza kulipeleka kuna komedia na watu wakaliona, likafungua wigo wa maisha yako na wigo wa mambo mengi, na kwa pengine nyuma yako kukawa kuna watu tele ambao wanakufuata, unawafundisha hizi habari. Kwanza umejipangilia kuwa mkufunzi katika haya na katika hayo ambayo nimekuuliza.
kabisa. Na kundi la watu kama 10 wanaoigiza sauti mbalimbali, na mimi nimelianzisha hilo na ni wasomi.
Mwenyezi Mungu akubariki. Ndio.
Mimi mwenyewe hapa nilipo nina shahada 2, umeona, na wao pia wasomi.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona, wanajua wapo watu ambao wakijaliwa na Mwenyezi Mungu anafanya hasadi, kwa nini fulani anakuwa? Mimi sipo hivyo.
Ndio.
Mimi naheshimu sana uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi naheshimu sana Mwenyezi Mungu ambacho amempa mwanadamu. Si tengenezi chuki kwa kile ambacho Mungu amemjalia mtu, kwa sababu ninachoamini ni kwamba kama Allah alivyokuruzuku wewe, na mimi ndio hivyo hivyo ameniruzuku mimi. Mimi nina riziki yangu ambayo amenitengenezea Mwenyezi Mungu, naye vile vile mwenye kipawa ana riziki yake ambayo amemtengenezea Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na ndio maana sijaogopa kutengeneza group la kuweza watu kufanya vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni zuri. La kwanza ni hilo. La pili, nimeshafanya featuring na mwigizaji wa sauti wa Marekani anaitwa Reggie Brown Obama. Unaona, hicho kitu kinakuja na mtakiona. Unaona.
Inshallah.
Kwa hiyo mimi naangalia kama wewe shekhe, kama ulikuwepo, mimi naangalia dunia nitaalikwa vipi, nitakwenda vipi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo na nimevifanya vingine kama hiyo ya kushirikiana na waigizaji sauti ya duniani.
Ndio. Tusikie zile sauti ambazo maarufu kwako Wazanzibari wengi hawajazisikia. Kama hivi upo hapa leo, shuhuda nyuma ya kamera, wako watu wengi sana wanakushuhudia wakati unafanya mahojiano, wanataka kuzisikia zaidi wakikuona umefanya ndani, watu wamefurahika.
Naam.
Natumai kwa furaha ya Zanzibari kama hivi dua. Zanzibari ni watu ambao Wanafunguka sana unapofanya jambo la kheri kama hili dua, Mungu amfungulie kila pale, Mungu akufungulie, Allah akufungulie, Allah akufungulie. Baraka za Wazanzibari kuja kwako kwa wema, Mwenyezi Mungu akuinue daraja kwa daraja.
Amin.
Tungependa kuzisikia hizi sauti, sijui utaanza rais gani ambayo wewe unampenda sana na unapenda sauti yake kuigiza.
Sasa kwa sababu tuko Zanzibar na tunajua mwenye mji huu alikuwepo mzee Karume wa kwanza kabisa na aliungana na Nyerere. Kwa hiyo tumkumbuke Nyerere leo katika ardhi ya Zanzibar.
Ndio
Kwa kidogo tu. Kwanza nchi ya Tanzania tunazungumza kwamba nchi yetu ni lazima iwe na amani, kwa sababu nchi hii hatuwezi kuwa na viongozi, kwa sababu tumepambana, tumeungana katika nchi yetu. Ilikuwa Tanganyika na Zanzibar, tukatengeneza neno Tanzania, na sasa kuna amani katika nchi yetu. Kwa hiyo nataka nizungumze hivi kwamba Zanzibar na Tanzania hawa ni ndugu na hawawezi hata siku moja hawa watu kuwa separated, hawawezi hata kidogo. Kwa hiyo nazungumza hivi kwa sababu tuna experience, tuliweza kuchanganya udongo wetu Zanzibar na Tanganyika tukawa nchi moja. Kwa hiyo wazee sisi tumefanya hivyo, sasa na nyinyi lazima mfanye hivyo katika kuwaenzi, kutuenzi ili kuweza kuidumisha amani ya Tanzania. Asanteni sana. Lakini vile vile huyu alipewa kijiti na Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, naye alikuwa na haya. Pengine niseme yako mengi yamezungumzwa, lakini sisi wazee tuna ya kwetu. Nchi yetu si kwamba ni nchi ambayo ipo tu imetokea. Wako watu walipigana, wako watu walipambana, na hivyo ni lazima tuilinde nchi yetu. Sie wazee wazungumza haya, ni lazima tudumishe amani. Maisha ya mwanadamu ni hadithi, basi tuwe hadithi nzuri. Baada ya kusema hayo, Mungu akawabariki sana. Mimi sasa ni mzee, miaka yangu ni mingi, kubwa nitakalolisema ni masala ya amani. Nchi yetu ya Tanzania yahitaji sana amani. Leo nimekuja Zanzibar hapa, mmenipokea uzuri, kule Tanzania wananipokea vizuri. Mungu akawabariki, asante sana. Lakini vile vile tunaye Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa na haya.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimshukuru ndugu wangu Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi. Miaka nikiwa rais niweza kumwamini kuweka katika idara mbalimbali. Leo ni rais wa Zanzibar, Mungu akamuongoze sana. Nataka kumwambia ni kwamba amefanya vizuri. Mimi leo nimekuja Zanzibar hapa, mambo mengi yamebadilika. Sisemi kwamba nampigia chapuo, lakini Waswahili wanasema aliyepewa kapewa, na Mwinyi kapewa kweli kweli. Kwa hiyo niseme kwamba nimefaidika sana kutoka Msoga mpaka Zanzibar, safari sio ndogo. Wapo watu wanasema mzee umestaafu, lakini sio kustaafu kwa kutokumsemea Daktari Hussein Mwinyi. Hata Wazanzibari wanajua hayo. Kwa hiyo nisipoongea nitaonekana kwamba siwezi nikafa nalo moyoni bwana. Mimi mzee, lakini acha niseme kwamba Zanzibar imebadilika, teknolojia mbalimbali imepitishwa kwenye masoko, imepitisha huko kwenye uvuvi huko, kama alivyosema uchumi wa buluu uko vizuri. Kwa hiyo chapa kazi. Ukisikia maneno yapo, ukiona maneno yanazidi ujue wewe unafanya vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana Wazanzibari kwa kunipokea. Niseme kwamba Mungu akawabariki sana. Tuendelee kudumisha umoja wetu na ushirikiano katika nchi yetu. Asante sana.
bwana.
Lakini wa mwisho ni Daktari John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na haya.
Mwalimu subiri.
Mimi nataka niseme tu, nimeshukuru sana. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Nilipokuwa Dodoma, Labda pengine hamjui. Huyu Daktari Hussein Mwinyi ndio alitakiwa kuwa mgombea mwenza, lakini mimi nilimteua Mama Samia. Niseme tu kwamba Mungu akawabariki sana. Mungu amewapa rais mzuri, shirikianeni naye vizuri, kwa sababu ninaamini kabisa Mwinyi anaweza kufanya mambo mazuri katika Tanzania na Zanzibar. Kafanya vizuri Tanzania na Zanzibar vile vile atafanya vizuri. Anaweza akajengea hata zile flyover ambazo nimetengeneza mimi. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu akawabariki sana. Asanteni sana.
Mapokezi haya ambayo umepokelewa ya namna kama hii, mapokezi ya heshima, mapokezi ya adhimu kabisa. Mapokezi haya hajawahi kutokea mtu wa sanaa wa aina yoyote. Nakwambia tena, hajawahi kutokea mtu wa sanaa wa aina yoyote kupokewa kwa mapokezi haya. Moyo wako umefurahika kiasi gani kupokewa kwa mapokezi makubwa kama haya? Mashehe wamekuombea dua, masharifu wamekushika kichwa. Sheikh Muhyiddin Ahmad Khamis Maalim Sasa, profesa yule amekuombea dua na watu wengine. Unajisikiaje kupata dua za watu wakubwa na kupata mapokezi makubwa haya ndani ya Zanzibar?
Shukrani sana, nimejisikia furaha sana kwa sababu mimi wakati nakuja nilikuwa nachukulia kawaida, lakini masharifu mbalimbali, kumbe hata nilipokuwa nimekuja wakawa wanajiuliza, je, ndio huyu? Lakini ndio mimi. Lakini jambo ambalo limenishangaza ndio hilo. Mimi mwenyewe nilikuwa nachukulia kawaida tu, lakini mapokezi haya mimi sina kuwalipa wana Zanzibar. Mwenyezi Mungu ndo atakawalipa, kwa sababu mimi kipawa hichi nipo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wazidi kuniombea na tusiishie hapa tu, hata siku nyingine nikija mapokezi haya yawe hivi hivi. Mimi kwa dua ambazo nimeombewa na masharifu wa hapa, kila mmoja ameona, kila mmoja ameona. Na imani kabisa zitaleta mapinduzi fulani au maendeleo fulani kwa katika upande wangu. Nitakapokuja Zanzibar siku nyingine sitakuja kama nilivyokuja leo. Nimemuona profesa, nimemuona sharifu mkubwa, nimeona masharifu mbalimbali. Kwa kweli wamefanya kazi vizuri, wamenifanyia kazi vizuri, wameniombea. Mwenyezi Mungu, mimi sina la kuwalipa, wale ndio Mwenyezi Mungu atawalipa wao. Wallahi.
Shekhe, hawa waliokupokea wewe ndio waliowapokea mashehe wengine waliotoka bara. Hapa ametoka Sheikh Hassan ibn Ameri, hapa amekuja Sheikh Muhammad Ramia kuja kusoma kwa mabwana wa ukutani. Hapa Sheikh Hassan bin Ameri amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo hatuna zaidi la kusema isipokuwa kwa ujio wako kunako usiku wa Barazanji, tunakuombea kheri, urejee salama, bahari iwe tulivu.
Amin. Shukran.
Tukikuhitaji tena, ikiwa usiku wa Barazanji uko Omani, uko sehemu gani, basi tusafiri na wewe kwa furaha kabisa.
Amin. Na. Amin, shukran.